Sasa unahusu kitu gani?
Asante. Leo tuko hapa kusherehekea mafanikio yetu ya mwaka 2023 tukiwa na mawakala wetu. Kama mnavyofahamu, Tigo Pesa haiwezi kuwa na mafanikio bila mawakala, kwa sababu mawakala ni sehemu muhimu sana ya biashara yetu. Mawakala ndio wanatusaidia kuwafikia wateja wetu, na kila siku mawakala wanahakikisha wateja wetu wanapata huduma stahiki na huduma nzuri za Tigo Pesa. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukae pamoja tu reflect na kucelebrate mafanikio tuliyopata mwaka 2023, na pia tuone tunaendaje mbele kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia wateja wetu vizuri zaidi. Kama mnavyofahamu, sisi kama Tigo Pesa tuna mawakala zaidi ya 200,000 ambao wanapatikana nchi nzima, na tumegawanyika katika different zones. Kuna mawakala kutoka zone ya Zanzibar, zone ya North, zone ya South, zone ya Pwani. Kwa hiyo leo tuna mkusanyiko wa mawakala kutoka nchi nzima wakirepresent mawakala wetu 200,000 ili kuweza ku discuss na kujua kabisa tunawahudumiaje wateja wetu wa nchi nzima mwaka 24 na kuendelea mbele. Tunafanya vitu vingi sana, ikiwemo moja ni ikiwemo kama usiku wa leo. Usiku wa leo tunaongea na mawakala wetu na tunaendelea kuwakumbusha vitu mbalimbali vya kufanya, lakini tuna call center yetu na pia tuna trainings ambazo tunafanya kwa mawakala. Hizi training ni wa kuwakumbusha jinsi ya kuhakikisha wanafanya miamala sahihi na wanahakikisha wanafanya miamala wakiwa na wateja pale, ili kuhakikisha wanathibitisha wateja ni sahihi. Lakini tuna call center, wakipata tatizo wanatupigia muda wowote, au kama kuna challenge nyingine zozote tunawatembelea kwa kupitia mawakala wetu wakuu ili kuendelea kuwasupport.
Changamoto kubwa ambazo zipo sasa hivi katika masuala mazima ya uwakala mkuu ni mambo machache ya kawaida ambayo kama tunavyofahamu huwezi kufanya biashara bila kuwa na changamoto. Kuna changamoto zingine labda matapeli wa mitandaoni wanatusumbua kidogo wakati mwingine, even ingawa najua serikali pamoja na Tigo wenyewe wanapambana kuwazuia. Hiyo ni changamoto ndogo, lakini katika changamoto ambazo tunazipata tunazitumia kwa ajili ya kujifunza na kuweza kufanya mambo mengine ya ziada.
Tunaona serikali inaendelea kutoa elimu kupitia SMS. Kwa hiyo nafikiri mawakala wengi wanaendelea kuelimika tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma wakala walikuwa wanaibiwa sana, lakini ukikompea na sasa hivi imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kuipongeza serikali na tunashukuru kwa jinsi ambavyo na wenyewe wanaendelea kutoa elimu kwa mawakala wetu ambao ni wadogo wadogo, sababu wale wakiibiwa kweli na sisi tunapata kipato.